Karibu sana Baba Askofu, useme nasi. Amen.
Tusichoke kukiri, tukumbuke kwamba unachokiri ndicho unachopokea. Na mauti na uzima viko vimefungwa wapi jamani? Kwenye ulimi wetu jamani, si ndio eh? Utamka uzima, ukweli uzima utakuja. Wewe wainjilisti utakula matunda ya kinywa chako mwenyewe. Tusichoke kukiri jamani, sawa? Haya, miaka 13 ya moto wa uamsho, tunamtaka Bwana na nguvu zake, pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Naomba tuketi. Mpendwa mkurugenzi mkuu wa idara na kamati yako yote ya taifa yetu, mkurugenzi wa idara ya elimu ya taifa, Mheshimiwa kiongozi wa jimbo wa Kisa yetu Fernandos, coordinator wa SOS duniani, pamoja na ujumbe wako wote, zangu wakurugenzi wa idara jimbo kama jimbo yote na kamati zenu, mkurugenzi wa idara za sehemu za idara ya uinjilisti, kamati zenu, wainjilisti wote mliopo hapa, na wasalimu wote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza namshukuru Mungu sana ambaye ametupa neema ya kuwepo hapa tena katika mwaka huu katika kongamano hili la wainjilisti la taifa. Mungu ametuwezesha, tumesafiri salama. Mungu ametuwezesha, tuko hapa salama. Mungu ametuwezesha, kongamano linaanza leo, japo uzinduzi mwingine ulifanyika jana. Jamani, Bwana asifiwe. Na pili, napenda kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya mkurugenzi wetu Spia Mwaipopo pamoja na kamati yake yote kusimamia uratibu wa kongamano hili la wainjilisti na kufanikisha na kuwezesha kongamano hili kuanza leo. Nasema ukiona taa inawaka ujue kuna mafuta yanafanya nini? Yanateketea. Hiyo mkurugenzi na kamati yako tunakushukuru sana kwa uratibu wote, na vivyo hivyo ni kushukuru sana mkuu wa chuo kwa kupokea ugeni huu hapa chuoni, na vivyo hivyo ni kushukuru sana kiongozi wetu wa jimbo Mweka Hazina Gwakisa kwa pia kupokea ujumbe huu katika jimbo lenu. Bwana awabariki sana. Napenda kipekee ni shukuru sana Mwinjilisti Johannes Amriza Fernandos na timu yote ya SOS, ushirika wao na TAG. Mwaka jana, mimi mwaka huu tumekuwa na mkutano Kigoma wa maajabu, tumekuwa na mkutano Songea wa maajabu na SOS, tumekuwa na mkutano pale Kibaha wa maajabu, na tumekuwa na mikutano hii yote ambayo kweli tumekuwa na mkutano Tanga pia wa maajabu. Na pamoja na hayo yote bado SOS wanashirikiana nasi katika kuendesha mkutano huu. Johannes ana mzigo mkubwa sana wa bara la Afrika. Ana mipango mikubwa sana ya bara la Afrika. Na mwaka ujao peke yake Nakusudia kufanya mikutano 12 kwenye bara la Afrika. Jamani, Bwana asifiwe sana. Moja kati ya mikutano hiyo itafanyika hapa nchini, katika nchi yetu ya visiwani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa huduma hii ya SOS. Wakati nimemaliza mkutano wa Tanga, Johannes alipata mashambulizi makubwa sana ya adui, na kumaliza mkutano tu akakimbizwa hospitali Kenya. Kule Kenya wakasema ungechelewa siku moja tu basi ungekuwa maiti. Lakini Mungu akamponya, akarudi kufanya mkutano wa Kibaha. Alipomaliza mkutano wa Kibaha, hali tena ikabadilika, na akaenda kwenye vipimo mbalimbali nchini Sweden, na ikaonekana kwamba ana kansa ambayo imekwisha enea kwenye mwili wote. Hiyo hospitali zote na vipimo vyote vikaonyesha ana kansa ambayo imeenea kwenye mwili wote, na madaktari hawakujua nini cha kufanya. Na SOS aitisha maombi kwa wadau na wenye mapenzi mema dhidi ya mwinjilisti. Baada ya miezi miwili mwinjilisti alipokwenda kupimwa, akasema hawaoni wiki mbili zilizopita hata chembe moja ya kansa. Hawaoni hata chembe moja ya kansa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nimeongea naye juzi, akasema wape ushuhuda wainjilisti wenzangu kwamba Bwana ameniponya na ni mzima kabisa, ila nimeona nipumzike. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nitakuja Tanzania Disemba kwa huduma. Na vivyo hivyo Johannes ana Elisha wake, ana Joshua wake wanaofanya kazi naye kwa pamoja. Na huyu Fernandos ndio Elisha na ndio Joshua wa Amriza. Ukimuona, unajua habari za Naaman kwenda mpaka uponyaji, akasema mimi nilifikiri atatoka Elisha mwenyewe. Badala ya Elisha mwenyewe akaja nani? Gehazi. Nauliza, Naaman alipona hakupona? Yale yote ambayo Mungu angemtumia Amriza kufanya, Mungu Roho wa Bwana yuko juu ya Fernandos na timu yake. Na Fernandos Mungu anamtumia sana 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 sana. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo naomba Fernandos na timu yote ya SOS tuwapokee kwa upendo, kwa makofi, kwa bashasha nyingi sana. Lakini pia mwaka huu tuliona mkutano wetu tufanye mabadiliko, kuwe na nadharia kidogo na matendo zaidi. Jamani, amina. Kwa hiyo mwaka huu tutavamia mitaa ya jiji la Dodoma. Mpaka sasa tuna vibali vya kufanya mikutano ya mitaani 14. Jamani, amina. Vyombo vimekwisha andaliwa tayari, seti zote 14. Jamani, amina. Kwa hiyo kitaeleweka mwaka huu.
Lakini pia kwa kuwa hii idara ndiyo idara ya uinjilisti ya kanisa la TAG, kwa hiyo hii ina dhamana ya kusimamia uinjilisti wote wa kanisa la nini jamani? La TAG. Bahati mbaya sana tumeweka nguvu kubwa sana kwenye mikutano ya hadhara na tumesahau aina nyingine ya uinjilisti. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini dhamana ya idara hii ni kusimamia uinjilishaji wa aina zote wa kanisa la TAG. Na ndio maana mnaona hata huduma ya uinjilisti kwa njia ya sinema ilipokuja tuliileta kwenye idara hii. Uinjilishaji wa watu ambao wameshindikana kwa taratibu za kawaida, Teen Challenge, tuliileta kwenye idara hii. Jamani, amina. Wale sio watoto wa kambo, wale ni watoto wenu halisi kabisa, na wana haki zote ndani ya idara hii. Jamani, haleluya. Kwa hiyo sasa tuna uinjilisti wa aina mbalimbali. Na moja ya uinjilisti ambao tumeupuuza sana ni uinjilisti wa mtu kwa mtu. Jamani, Bwana asifiwe. Na iko huduma kutoka South Africa kwa ndugu yetu Wena ambaye ana mzigo wa uinjilisti wa mtu kwa mtu. Aliomba aje kuongea na uinjilisti na nimemruhusu, na atakuwepo hapa kuongea kuhusu uinjilisti wa mtu kwa mtu, ili sisi tuidake hii huduma, na tutaendelea kuleta wawezeshaji wa aina nyingine za uinjilisti. Jamani, Bwana asifiwe. Tutafundishana hapa namna ya kufanya uinjilisti kwa njia ya redio, ili mkavamie redio zote za nchi hii, mhubiri kupitia redio. Jamani, Bwana asifiwe. Tutafundishana aina mbalimbali za uinjilisti. Kwa hiyo kila siku pia tutakuwa na kipindi cha ndugu yetu Wena kutoka Afrika ya Kusini juu ya uinjilisti wa mtu kwa mtu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na pokeeni salamu nyingi kutoka kwa makamu askofu mkuu Dr. Muhiche, na watendaji wote wa makao makuu wanawasalimu sana. Mimi niko hapa na yeye Dr. Muhiche yuko Morogoro. Tuna mkutano mwingine kwa ajili ya wote wachungaji wa TAG wenye vituo vya Compassion ili kuwekana sawa katika usimamizi na uendeshaji wa vituo hivyo. Jamani, haleluya. Kwa hiyo yuko pale Morogoro kwa kazi hiyo, na siku ya Ijumaa inawezekana akaja kuwasalimu. Baada ya kusema hayo, sasa mimi nitazindua na nitakuwepo hapa mpaka siku ya Alhamisi pamoja na ninyi. Jamani, Bwana tukuzwe sana. Na katika uzinduzi napenda tusome, tuangalie neno ambalo linasema mambo yanayoambatana na uamsho. Somo linalosema mambo yanayoambatana na uamsho. Hilo somo letu. Sisi kama kanisa la TAG tuko kwenye safari ya miaka 13 ya moto wa uamsho. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Na kitabu cha Matendo ya Mitume ndio kielelezo cha uamsho wa kanisa. Kitabu cha Matendo ya Mitume ndio kielelezo kikuu cha uamsho wa kanisa. Na katika tafsiri yetu ya uamsho tunasema uamsho ni kurudiwa kwa Pentekoste Ndani ya kanisa. Tunaona yale yaliyotokea katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Mambo hayo tukiyaomba na kuvuviwa yatatokea tena leo ndani ya kanisa, ndani ya taifa, ndani ya bara la Afrika na duniani kote. Jamani, haleluya! Na duniani kote. Na kwa hiyo tunamwamini Mungu kwamba kitabu cha Matendo ya Mitume kitarudiwa tena ndani ya kanisa la TAG. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Na unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume utaona kuna mambo mengi ya kiungu yanayoambatana na uamsho. Na orodha ni ndefu sana. Lakini kwa ajili ya siku ya leo nimechagua mambo 9 tu ya kuyaangalia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yanayoambatana na uamsho. Tuombe. Baba Mungu, nakushukuru sana kwa kunipa neema hii ya kuwepo hapa. Naomba utawala wako, naomba usimamizi wako, naomba uwezesho wako. Naomba unitie nguvu na kunisaidia katika jina lako Yesu. Uisha mwili wangu, uisha nafsi yangu, maana ni wewe Mungu ninayekutegemea, maana ni wewe Mungu ninayekutumikia na ninayekutumaini. Naomba Bwana uniwezeshe, unitumie kuwa baraka. Wabariki watumishi wako hawa ambao umewaleta toka pande zote za nchi ya Tanzania. Nabariki kongamano hili katika wiki hii likawe la baraka, na uwepo wako utawale katika kongamano hili, kwa jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu, amen. Jambo la kwanza linaloambatana na uamsho ni umwagiko na ujazo wa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha. Mwagiko, ujazo wa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Ukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Wote wakajazwa na nani jamani? Na Roho Mtakatifu. Biblia inasema wakaanza kufanya nini? Kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowafanyia nini? Alivyowajalia kutamka. Kwa tunaona uamsho wa kweli na mafuriko ya kweli ya Roho Mtakatifu na umwagiko wa kweli wa Roho Mtakatifu na kupakwa mafuta kwa kweli kwa kanisa la Mungu kunaambatana na ujazo wa Roho Mtakatifu na kunena nini jamani? Na kunena kwa lugha. Utaona hilo katika Matendo ya Mitume sura ya 8. Unaona pale Petro na Yohana wanakwenda Samaria. Unaona umwagiko wa Roho Mtakatifu kule Samaria. Jina la Bwana libarikiwe. Unaona hayo kwa Paulo sura ile ya 9. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Anaokoka na Anania anatumwa kwenda kumwekea mikono, Na anapokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hayo pia katika kwenye ile nyumba ya Cornelius. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wote mnafahamu jinsi ambavyo wakiwa Petro akiwa katika kunena, Roho Mtakatifu akashuka na wale watu wakajaa na wakanena kwa lugha nyingine. Jamani, amina. Tunaona hayo kule Efeso. Jamani, Bwana asifiwe. Tunaona kule Efeso Paulo anawaombea watu wa Efeso, wale wanafunzi ambao walikuwa na ubatizo wa Yohana, na wote wanajazwa. Haleluya! Na wananena. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu, wako vijana wengi sana ambao hawajajaa Roho na hawaneni kwa lugha. Wako wanawake wengi ambao hawajajaa Roho na hawaneni kwa lugha. Wako wababa wengi ambao hawajajaa Roho na hawaneni kwa lugha. Wapo watoto wengi ambao hawajajaa Roho na hawaneni kwa lugha. Na tunaposema miaka 13 ya moto wa uamsho, maana yake tunamwamini Mungu kwamba kuanzia chekechea mpaka wale wastaafu wote, bila kujali kwamba ni wadogo au ni wazee, wanawake au wanaume, wamesoma au hawajasoma, lazima kila mmoja ajae na anene kwa lugha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunamwamini Mungu juu ya mafuriko ya Roho Mtakatifu. Tunamwamini Mungu juu ya umwagiko wa Roho Mtakatifu. Tunamwamini Mungu juu ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Tunamwamini Mungu juu ya mvua za masika za Roho Mtakatifu. Jamani, amina. Na kazi hii ndiyo maana ya Matendo 1:8. Haleluya. Ndiyo maana ya Matendo 1:8. Hali sio nzuri ndani ya kanisa katika eneo hili. Jamani, amina. Na asiwepo mwinjilisti yoyote ambaye atafanya huduma mahali ya wiki nzima bila kuombea watu ujazo wa Roho Mtakatifu. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Hii ndio ajenda mkubwa, umwagiko wa Roho Mtakatifu, mafuriko ya Roho Mtakatifu, ujazo wa Roho Mtakatifu, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hii ndio ajenda kubwa. Haleluya. Kwa hiyo naomba sana idara ya uinjilisti, hii ndio uhai, ndio uzima, ndio usalama wa Roho Mtakatifu wa kanisa la Mungu. Na hii ndio jeuri ya kanisa letu. Ukimwondoa Roho Mtakatifu, kanisa hili halina maana, si chochote, si lolote. Jamani, Bwana asifiwe. Na ninyi mmepewa dhamana. Hebu muulize mwenzako, tangu mwaka huu umeanza katika huduma yako, watu wangapi wamejazwa Roho Mtakatifu? Sasa naomba kila mwinjilisti anapotoa ripoti, atoe ripoti kabisa ya idadi ya watu waliojaa Roho Mtakatifu kwenye huduma yake. Jamani, Bwana asifiwe. Na katika huduma hii ya ujazo wa Roho Mtakatifu, unajua miaka 13 ya moto wa uamsho ni miaka ya experience. You speak less, you allow people to experience more. Unazungumza machache, unaacha watu wapokee ule ujuzi zaidi. Jamani, amina. Mimi kanisani kwangu, mimi huwa nasemaga wazi, wala sifichi. Wamekuja wachungaji wengi sana kuhubiri kuhusu Roho Mtakatifu. Wamekuja wainjilisti wengi sana, wamefundisha na kuhubiri kuhusu Roho Mtakatifu. Jamani, amina. Lakini nikwambie ukweli, hakuna mwinjilisti aliyenibariki kama Kanduru. Kanduru amekuja kwangu siku 8 za Pentecost mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunampa saa 1:30 ya huduma.
Na kila siku tulitaka tuombee watu ujazo wa nini? Wa Roho Mtakatifu. Kila siku. Kanduru alikuwa anahubiri katika saa 1:30, alikuwa anahubiri dakika ngapi? 45 tu. Alafu dakika 45 zilizobaki ni za watu kumngoja nani? Kumngoja Roho Mtakatifu. Jamani, watu walijaa. Jamani, watu walifurika. Jamani, watu walinena. Kanduru ameondoka, kila aliyekuja mbele kutaka ujazo alijazwa. Maana taring, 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 eh? Unajua kumngoja Roho Mtakatifu. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa mara nyingi sana nimeona mahali ambapo wainjilisti tunakosea kwenye ibada za Roho Mtakatifu. Unakuja kanisani, unapewa na mchungaji saa 1 ya kuhubiri. Unahubiri dakika 50. Alafu unawaachia watu dakika 10 za kumngoja Roho Mtakatifu. Haiwi hivyo. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Haiwi hivyo. Alafu wainjilisti wengi mnapokwenda pale kanisani unaanza kusema story ambazo wala hazihusiani na Roho Mtakatifu. Wala hazina mahusiano na Roho Mtakatifu. Hapana. Kama umepewa somo la Roho Mtakatifu, fundisha Roho Mtakatifu, eleza mifano inayohusu Roho Mtakatifu kwa muda wa nusu ya muda uliopewa, dakika 30, halafu wacha watu waje mbele wa experience ujazo. Haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Ndio, watu wajae, watu wafurike, watu wapokee, watu wabatizwe, watu waogelee, watu wagalegale, watu wanywe maji ya uzima na mito ya maji ibubujike kutoka ndani yao. Hebu mwambie mwenzako jirekebishe wewe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo naomba sana tubadilishe ibada, tubadilishe mifumo, tuwape watu nafasi kubwa zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la pili, nini kinatokea wakati wa mambo yanayoambatana na uamsho? Jambo la pili ni maombi ya pamoja na kushuka kwa upya kwa Roho Mtakatifu kwa watu waliokwisha kujazwa tayari. Maombi ya pamoja na kushuka kwa upya kwa Roho Mtakatifu kwa watu waliokwisha kujazwa tayari. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 24 mpaka 31. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 24 mpaka mstari wa 31. Neno la Mungu linasema, nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako, mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila wametafakari ubatili? Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wote wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyoosha mkono wako kuponya. Ishara na maajabu vifanywe kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Basi walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu. Kwa nini jamani? Kwa ujasiri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kwamba hawa ndio wale waliojaa Roho Mtakatifu sura ya pili. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Waliojaa Roho Mtakatifu sura ya pili. Na hawa waliojaa Roho Mtakatifu sura ya pili, sura ya tatu, sura ya nne, wanakutana na mashambulizi dhidi ya Kristo Yesu na utumishi waliopewa na Kristo Yesu. Petro na Yohana wanaitwa na baraza la Sanhedrin, la wakuu hawa wa Wayahudi, na wanawakataza, wanawaambia kuanzia sasa msiseme tena kwa jina la Bwana, msiseme tena kwa jina, msihubiri tena kwa jina hili la Bwana. Na tunaona kwa ujasiri mkubwa Petro na Yohana wanaweka msimamo kwamba hatuwezi kuacha kuhubiri mambo ambayo tumeyaona na mambo ambayo tumeyasikia. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Na kanisa likasikia habari ya mapito hayo na mateso ambayo yameanza kuja dhidi ya kanisa. Na ndipo tunaona kwamba nao waliposikia, Biblia inasema wakapaza, waliposikia wakapaza sauti zao. Tunaona kanisa la Mungu wanamwita Bwana kwa pamoja. Jamani, haleluya! Wanamuomba Bwana kwa pamoja. Wakati wote Roho Mtakatifu anaposhuka, nguvu zake zinaposhuka, utaona moja ya kitu kinachotokea ni makongamano ya maombi ya pamoja. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Makongamano ya maombi ya nini jamani? Ya pamoja. Ndani ya kanisa la mahali pamoja, watu wengi hukusanyika na kuomba. Ndani ya sehemu kutakuwa na makongamano makubwa sana ya maombi. Ndani ya jimbo kutakuwa na makongamano makubwa sana ya maombi. Tumezoea semina za siku 7, semina za siku 8. Sasa mambo yatapinduka, hazitakuwa semina za siku 7, hazitakuwa semina za siku 8. Litakuwa ni kongamano la maombi la siku 7, kongamano la maombi la siku 8, kongamano la maombi la siku 21, kongamano la maombi la siku 40, kongamano la maombi la siku 3. Maombi ya pamoja. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na mahali ambapo watu wanaomba pamoja, Mungu anashuka. Na tunaona hapa watu waliojaa Roho Mtakatifu, sura ya pili, Bwana anawatembelea tena kwa Pentekoste nyingine. Biblia inasema walipoomba pamoja, mahali pale pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wote wakanena neno la Bwana kwa ujasiri. Waliojazwa, Mungu anakwenda kuwajaza tena. Waliobatizwa, Mungu anakwenda kuwabatiza tena. Walionyeshewa mvua, mvua zinakwenda kuwanyeshea tena. Hebu mwambie mwenzako, kaa tayari kutembelewa kwa upya. Wainjilisti, Mungu aizae upya huduma yako. Wainjilisti, Mungu awazae upya kwenye huduma yako. Mungu akubadilishe uwe mtu mwingine. Mungu akubadilishe uwe mtu mwingine. Ondoka kwenye utumishi wa kawaida. Ondoka kwenye uinjilisti wa kawaida. Ondoka kwenye uinjilisti wa mazoea. Roho Mtakatifu akutembelee kwa upya. Nguvu zake zikujae kwa upya. Upako wake uje kwa upya. Na Na Mungu akufanye kuwa mtu mwingine. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Mungu alijua mapambano yaliyopo mbele ya kanisa. Mungu alijua vita vilivyopo mbele ya kanisa. Mungu alijua kazi kubwa iliyopo mbele ya kanisa. Mungu akaona ujazo wa Yerusalemu peke yake hautoshi. Lazima niwajaze tena upya. Nasema ipo kazi kubwa mbele yetu. Yako mambo makubwa mbele yetu. Mungu atujaze tena kwa upya. Mungu atutembelee tena kwa upya. TAG tembelewe tena kwa upya. Jamani, Bwana asifiwe. Mahali pale Biblia inasema pakatikiswa. Jamani, amina. Pakafanya nini jamani? Pakatikiswa. Unajua kutikiswa katika Biblia kunataja kwamba hapa mahali palifanya nini? Palitikiswa. Lakini kwenye sura ya 16 Biblia inasema malango ya Biblia inasema kukatokea tetemeko nini jamani? Tetemeko kuu sana. Jamani, Bwana asifiwe. Unajua wakati wote Mungu anaposhuka lazima viumbe vitoe shikamoo kwa Mungu wa viumbe vyote. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa inaonyesha Mungu mwenyewe alishuka mzima mzima. Haleluya. Pale kwenye gereza Mungu mwenyewe alishuka mzima mzima. Haleluya. Na mikatale haikufua dafu mbele ya Mungu mzima mzima. Na nasema TAG, Mungu anakwenda kututembelea tena na uweza wake. Mungu anakwenda kututembelea tena na nguvu zake. Mungu anakwenda kututembelea tena na mamlaka yake. Mungu anakwenda kushuka tena mzima mzima. Jamani, amina. Kwa hiyo Mungu akashuka tena. Mungu akawatembelea tena. Na huo ndio uamsho. Na sio tu hapa tunazungumza kwa kusanyiko. Lakini tunaona Biblia inasemaje? Petro hali akijaa nini? Roho, akasimama akasema. Haleluya. Petro hali akifanya nini? Akijaa Roho, akasimama akasema. Stefano hali alijaa akijaa Roho, akasimama akafanya nini? Akasema. Umewahi kusoma kwenye Biblia Paulo hali akijaa Roho akasimama akafanya nini? Akasema. Huko ni kutembelewa kwa mara ya pili tena. Kwa hiyo iko Pentekoste mpya ya watu wote na iko Pentekoste mpya ya mtu binafsi aliye tayari. Na mimi nataka kila mwinjilisti wa TAG apate Pentekoste mpya, abadilishwe kuwa mtu mwingine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo wapendwa, hebu turudi tena kwenye maombi ya pamoja. Mikesha ya maombi usiku kucha ya pamoja. Makongamano ya maombi ya pamoja. Bwana asifiwe. Na hii idara ya uinjilisti ndio jeuri ya mtoka mbali. Mimi jeuri yangu ndio ninyi mliopo hapa. Jamani, haleluya. Ni kweli nilikuwa Chome huko juu kabisa. Na jana nimezindua bodi ya taifa ya CAs Morogoro. Nimemaliza uzinduzi saa 5. Nimeondoka saa 6 kuja hapa. Na nilishindwa kujizuia, maana hii ndio jeuri yangu. Ninyi mkilala mambo yote yanalala. Ninyi mkiamka mambo yote yanaamka. Maana dhamana ya uamsho Mungu ameweka mikononi mwako. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Mwambie mwenzako hebu inuka basi, maana kazi inakuhusu wewe. Mwambie acha kulalalala mwinjilisti, amka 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 amka. Jambo la tatu, mambo yanayoambatana na uamsho ni umoja, upendano na mshikamano. Umoja, upendano na mshikamano. Mambo yanayoambatana na uamsho ni umoja, upendano na mshikamano. Tasoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 41 mpaka 47. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 41 mpaka mstari wa 47. Alafu pia Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32 mpaka 37.
Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32 mpaka 37. Hebu tusome sura ya pili mstari wa 41 mpaka 47. Biblia inasema, nao waliopokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapatao elfu ngapi jamani? 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na nani jamani? Na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote nini? Shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kugawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na nini jamani? Na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba, na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakifanya nini jamani? Wakiokolewa. Twende sura ya 4 mstari wa 32 mpaka 37. Sura ya 4 32 mpaka 37. Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa nini jamani? Juu ya wote. Wala hapakuwa na mtu miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vile vitu vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume, kila mtu akagawiwa kwa kadiri ya nini? Ya alivyohitaji. Na Yusufu aliyeitwa na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja, Mlawi, asili yake ni mtu wa Kipro, alikuwa na shamba akaliuza, akaleta fedha, akaiweka miguuni pa nani jamani? Miguuni pa mitume. Unaona hapa roho ya umoja, roho ya upendano, roho ya nini jamani? Ya mshikamano baina yao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, angalia, ukisoma sura ya pili ilikuwa inahusu ujazo wa Roho Mtakatifu siku gani jamani? Ya Pentecost. Jamani, si ndio eh? Yale mafuriko kule mwisho unaona yakaleta umoja, yakaleta upendano, yakaleta mshikamano baina yao. Aya, sura ya 4 pia unaona wale waliojazwa tena wakajazwa tena. Unaona kule mwishoni ule ujazo tena na kule kutembelewa na Mungu tena kukaambatana nini? Yale yale ya sura ya pili. Jamani, haleluya. Umoja. Angalia kule mbele ujazo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwisho umoja. Sura ya pili kule mbele mafuriko ya Roho. Mwisho huku nini jamani? Umoja, upendano na mshikamano. Uamsho wa kweli huleta umoja baina ya waaminio. Jamani, haleluya. Huleta mshikamano, huleta upendano, huleta masaidiano, huleta kubebeana mzigo, huleta umwagiko wa upendo wa kweli. Haleluya. Yani mambo ya pamoja, ya pamoja, ya pamoja, ya pamoja, ya umoja, ya umoja, ya umoja, ya umoja, ya mshikamano, ya mshikamano, ya mshikamano, ya mapendano, ya mapendano, ya mapendano, ya kuinuana, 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 kusaidiana, kusaidiana, kusaidiana. Jamani, haleluya. Pendo la Mungu linamiminwa ndani ya kanisa. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Na kwa sababu hiyo sasa, moja ya kati ya malengo yetu katika miaka hii 13, tunataka ile mikutano ya jiji ya mikoa, yani makanisa yote ya pale mkoani yanaungana pamoja kuandaa mkutano mkubwa wa kutikisa mkoa mzima. Tunataka irudi tena jamani, haleluya. Ile mikutano yetu ya wilaya, makanisa yote ya pale wilayani yanaunganika kila mwaka kuandaa bonge ya mkutano kutikisa wilaya nzima.
Tunataka yarudi tena. Jamani, haleluya. Mikutano ile ya section, sema mikutano ya section. Tunataka kila mwaka, kila section inaandaa bonge ya mkutano. Wachungaji wote, washirika wote wanakusanyika pale wiki nzima. Haleluya. Na kutikisa tarafa yote, kata yote, na injili na ishara na miujiza na maajabu vikitokea. Jamani, amina. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na tukifanya hivyo sasa, hata wale mahasimu wanaohasimiana, watake wasitake, watajikuta wako pamoja, wanaandaa mkutano pamoja, na viambaza vitavunjika kwa jina la Yesu. Na kuta zitaanguka katika jina la Yesu. Maana mahali penye umoja Mungu anaamuru baraka, naam, hata uzima wa milele. Jamani, Bwana asifiwe. Jambo la nne, mambo yanayoambatana na uamsho ni masamaha na maombi kwa ajili ya maadui. Ni masamaha na maombi kwa ajili ya maadui. Hapa nasema maandiko machache, yako mengi sana katika kila topic inayolokuambia katika Matendo ya Mitume. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Masamaha na maombi kwa ajili ya maadui. Tusome Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 54 mpaka wa 60. Alafu andika Mathayo 18 mstari wa 21 mpaka mstari wa 22. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 54 mpaka 60. Alafu pia Mathayo sura ile ya 18 mstari wa 21 mpaka mstari wa 22. Hebu tusome pale mstari wa 54. Tunaongea kuhusu masamaha na maombi kwa ajili ya maadui. Biblia inasema, basi waliposikia maneno hayo wakachomwa mioyo, wakamsagia meno. Wakamsagia meno nani hapa jamani? Stefano. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini yeye akijaa nini jamani? Hii ndio tunasema personal Pentecost. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Personal Pentecost. Na utaona expression hizi zimejaa kwenye Biblia. Wanaposema akijaa Roho, maana yake kweli Mungu alikuja akashuka ndani yake kwa upya. Haleluya. Haya, anasema lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akatazama wapi? Mbinguni, akauona utukufu wa nani? Wa Mungu, na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa nani? Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa nani? Wa Mungu. Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamlukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa nini? Jamani, wakampiga kwa nini? Nao mashahidi wakampiga kwa mawe. Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni kwa kijana mmoja aliyeitwa nani jamani? Sauli. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea nini jamani? Bwana Yesu, pokea nini jamani? Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwasamehe dhambi hii, usiwahesabie dhambi hii. Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akisha kusema hayo akafanya nini? Akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake. Jamani, Bwana asifiwe. Unajua ni ajabu sana. Unakumbuka ni nani mwingine aliyesema maneno haya, aliyetamka Stefano? Ni Yesu mwenyewe. Yesu akiwa msalabani, Baada ya mateso yote aliyopitia, baada ya mateso yote aliyopitia, Yesu akiwa msalabani akaomba akisema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui nini jamani watendalo. Anaomba kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya wale wote waliomsulubisha, kwa ajili ya wale wote waliomtendea mabaya, kwa ajili ya wale wote walioshusha ghadhabu kubwa sana dhidi yake. Jamani, amina. Anasema Baba, uwasamehe dhambi hii kwa sababu hawajui walitendalo. Unashangaa sana. Hivi Stefano, unaona hapa Stefano huyu shemasi, na yeye baada ya siku amejazwa Roho Mtakatifu, na hapo tunaona akiwa amejaa Roho anarudia neno kwa neno yale yale aliyoyasema Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndicho kinachotokea katika siku za uamsho. Roho Mtakatifu anapotembea, Kristo anaumbika ndani ya mioyo yetu. Tunakuwa na tabia nani jamani? Ya Yesu. Na tunakuwa na sura ya nani jamani? Ya Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Maana mwili unavunjwa na tamaa zake. Dunia inavunjwa na tamaa zake. Shetani naye na vishawishi vyake anafungwa kwa jina la Bwana. Na tabia ya Yesu inaumbika katika maisha yetu. Tunamfanania Yesu katika mwenendo, katika tabia, katika usemi, katika imani. Tunatamani kuwa na TAG inayomfanania Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Halafu unashangaa hawa watu wana roho ya masamaha. Unafikiri huu ni msamaha wa kibinadamu? Hii huwezi kuifanya kibinadamu bila kupewa neema na Mungu. Jamani, amina. Hebu kwa mfano Paulo na Sila. Wewe unakumbuka Biblia inasema wakakamatwa kwa kazi njema ya kutoa pepo walioifanya. Kwa kazi njema ya kutoa pepo ya uaguzi walioifanya. Jamani, amina. Lakini wakakamatwa. Alafu walipokamatwa wakafanya nini? Wakaburutwa. Sema kuburutwa. Unajua kuburutwa wewe? Maana yake unamshika mtu kama gogo unaliburuta hivi. Jamani, amina. Ndio. Alafu wakawapeleka kwa wakuu sokoni. Biblia inasema wakawapeleka wapi? Sokoni. Wakawashtaki kwa mambo ambayo si kweli. Jamani, amina. Wakawashtaki kwa mambo ambayo sio kweli. Alafu waliposhtakiwa, Biblia inasema wakavuliwa nini? Nguo. Hebu muulize mwenzako, wewe umewahi kuvuliwa nguo wewe? Ukabaki uchi? Unajua wakati mwingine, hata wakati mwingine huwa tunashuhudiaga eti mateso, mateso. Mateso, mateso gani wewe? Ukilinganisha na kitabu cha Matendo ya Mitume ni cha mtoto tu. Mwambie mwenzako, wewe huna mateso, ni cha mtoto tu. Kunywa ugali siku mbili nayo ni mateso. Mungu atuponye jamani, amina. Yaani wakati mwingine wanawaangaliaga watu wanaposhuhudia mateso na waangalia. Haya, akavuliwa nguo. Baada ya kuvuliwa nguo, Biblia inasema nini? Wakawarukia, wakawapiga nini? Viboko. Bwana asifiwe. Wakawarukia, maana yake kila mmoja anapiga napo. Kuna mahali ambapo hapakupata kiboko. Nauliza, kuna mahali alafu nguo zimevuliwa, alafu napigwa viboko. Na ile ni kadamnasi ambayo haina utaratibu. Kila mahali palikuwa na kiboko. Hata kule kusikofikirika kulikuwa na kiboko. Sasa wewe unasema una mateso, umewahi kupata mateso wewe? Umewahi kupigwa kiboko huko? Ni acheni mambo yenu hayo bwana. Acheni kiki zenu hizo. Jamani, Bwana asifiwe. Jamaa akapigwa viboko, akapigwa viboko. Jamani, amina. Alafu alipopigwa viboko, Biblia inasema kila mahali, viboko kila mahali. Akapelekwa akawekwa wapi jamani?
Gerezani, wewe umewahi kukaa gerezani? Muulize mwenzako, wewe umewahi kukaa gerezani kwa ajili ya Bwana? Alafu unasema tunaona mateso. Wewe acha mambo yako. Unajua watu wakipoa wana shuhuda za ajabu ajabu sana. Watu wakirudi nyuma wana shuhuda za, wakiwa vuguvugu wana shida za ajabu, shuhuda za ajabu sana. Jamani, amina. Halafu akatupwa gerezani. Na Biblia inasema mlinzi wa gereza alipoona jinsi ambavyo akaambiwa awalinde wale watu with maximum security. Jamani, amina. Na yeye mlinzi wa gereza akijua hawa ni wafungwa wa kipekee, Biblia inasema akawafunga nini? Mikatale. Mikatale ni ile mipingu mikubwa ya miguu ile ambao. Jamani, Bwana asifiwe. Halafu akawatupa kwenye chumba wapi jamani? Cha ndani. Jamani, muulize mwenzako, umewahi kutupa chumba cha ndani wewe mwinjilisti? Akatupa kwenye chumba cha nini cha ndani jamani? Cha ndani. Akiwa chumba cha ndani huko huko Biblia inasema usiku wa manane wakaanza kufanya nini? Kuomba. Sema wakaanza kuomba. Katika hali hiyo, hebu muulize mwenzako, wewe ungeomba wewe, usingeanza kulani. Yule aliyenipiga hapa alaaniwe Bwana. Na aliyenipiga hapa alaaniwe Bwana. Tena angalia jicho langu hata lione vizuri. Si unajua madonda, maana ukitaka kujua walivyoharibiwa, Biblia inasema yule mkuu wa gereza baada ya Mungu kufanya muujiza na wao kutoka, kazi yake ya kwanza ilikuwa kuwaosha nini? Majeraha yao. Jamani, haleluya. Kuwaosha majeraha yao. Huku majeraha, hapa majeraha, huku gereza alikuwa anakaa. Jamani, amina. Jamani, hebu mafundi mitambo mkae vizuri kule, acheni fujo. Tunafanya mambo makubwa sana hapa na dunia nzima inaangalia. Msituharibie kanisa kwa kutoa ushuhuda usio na maana kwamba tunashindwa hata kumiliki mic. Bantu vikuketa kosa kosa. Leo yulu na tena ndio askofu mkuu anahutubia. Acheni kupeleka sura mbaya ya kanisa bwana bila sababu. Mkome kabisa. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana atukuzwe. Jamani, Bwana atukuzwe. Kwa hiyo jamaa akawekwa kiti chumba cha ndani. Jamani, amina. Majeraha kila mahali, kila mahali. Halafu usiku wa manane, angekuwa fulani pale, si ndio angeanza kulani? Lakini uliona pale wametembeza laana yoyote? Biblia inasema wakaanza kufanya nini jamani? Kumuomba Mungu. Badala ya kuangalia watesi, wao wakamwangalia nani jamani? Mungu. Badala ya kuangalia majeraha, wao wakamwangalia nani jamani? Mungu. Jamani, haleluya. Na nafikiri katika yale maombi Paulo aliomba kama Stefano, wote walionipiga na mawe Baba uwasamee kwa sababu hawajui walitendalo. Bwana asifiwe. Na baada ya maombi wakaanza kusifu. Sasa aliyotokea ninyi mnajua. Jamani, amina. Na hapa tunaona pia na Stefano naye pamoja akapigwa na mawe, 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 akapigwa na mawe. Sasa muulize mwenzako, umewahi kupigwa na mawe wewe? Bakola hujawahi. Mawe umewahi kupigwa? Mimi unajua nimeteseka sana. Wewe acha kiki zako wewe. Jamani, haleluya. Alipopigwa na mawe, Biblia inasema akaangalia juu. Badala ya kuona waliompiga, anamuona Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme amesimama mkono wa kuume na mbingu zimefunguka. Haleluya. Bwana, fungua mbingu kwa TAG. Fungua mbingu kwa TAG. Ni wakati gani tena kwenye Biblia? Biblia inasema mbingu zilifunguka.
Wakati Yesu anabatizwa, Bwana asifiwe. Yesu alipokuwa anabatizwa, unaona hawa jamaa walitembea katika nyayo za Yesu. Jamani, haleluya. Wakati Yesu anabatizwa, mbingu zilifanya nini jamani? Nani akashuka? Roho Mtakatifu akashuka. Mimi nasema TAG tunamwamini Bwana, mbingu zitafunguka, Roho Mtakatifu atashuka kwa kila mwinjilisti, Roho Mtakatifu atashuka kwa kila kanisa, Roho Mtakatifu atashuka kwa kila sehemu. Nasema mbingu zifunguke, Roho Mtakatifu ashuke kwa kila idara na kila jimbo na kila mshirika. Haleluya! Ndio mbingu zikafunguka. Jamani, amina. Na katika ule upako wa mbingu kufunguka, na katika ule upako wa kumuona Yesu mkono wa kuume kwa Mungu Baba, jamani, amina, pamoja na mawe, Stefano anatangaza, Baba, uwasamehe watu hawa kwa sababu hawajui nini jamani. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Unafikiri katika hali ya kawaida ya binadamu unaweza ukatamka mambo kama hayo? Lazima yuko Mungu kukuwezesha. Haleluya! Ipo nguvu kukuwezesha. Na kwa sababu ya kupoa, uadui mkubwa sana umetokea baina ya watu wa Mungu ndani ya kanisa. Jamani, amina. Ndicho kinachotokea. Kanisa likirudi nyuma, kanisa likipoa, kanisa likivua vuguvugu, uadui huumbika. Na watu hawako tayari kuachilia makosa ya wenzao. Leo kuna uadui kati ya mwinjilisti na mwinjilisti. Leo kuna viambaza kati ya kanisa na kanisa. Leo kuna uadui kati ya jimbo na jimbo na sehemu na sehemu, na wakati mwingine hata idara, mkurugenzi wa idara na idara nyingine. Na uadui huo kamwe kamwe hauwezi kuleta baraka wala uzima ndani ya kanisa. Inafanyika kuwa kikwazo cha kutembea Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Lakini nasema katika uwepo wa Bwana, uamsho unapokuja, viambaza vinavunjwa, kuta zinavunjwa, faraka zinavunjwa, ugomvi unavunjwa, fitina zinavunjwa. Na mimi navunja kwa mamlaka ya jina la Yesu kila aina ya uadui ndani ya TAG na kuporomosha chini kwa jina la Yesu. Viambaza vyote ndani ya TAG katika mamlaka ya madhabahu ya Bwana na kuporomosha chini katika jina la Yesu. Roho ya kutokusamehe kwa mamlaka ya jina la Yesu na kuporomosha chini katika jina la Yesu. Mbingu zifunguke na Roho Bwana atembee. Jamani, amina. Jamani, amina. Na kama uko hapo wewe mwinjilisti wa huduma ya uinjilisti, una ugomvi na mtu, una uadui na mtu, umejenga kuta na mtu, hiyo itakuwa kikwazo cha huduma yako, na utamuona Mungu kwenye huduma yako, na utamuona Bwana akitenda kwenye huduma yako. Nasema achilia kwa jina la Bwana. Nasema samehe kwa jina la Bwana. Nasema achilia kwa jina la Bwana. Ni mambo gani uliyotenda mabaya kuliko Stefano wewe? Mbona Stefano alisamehe? Kwa nini wewe unashindwa kusamehe? Nasema Mungu akupe neema ya kusamehe na kuachilia ili Roho Mtakatifu atembee na kumwagika ndani ya kanisa lake. Jamani, amina. Hebu mtikise mwenzako mwambie achilia wewe. Ni mawe gani makubwa uliopiga kiasi kwamba huwezi kusamehe? Ni mambo gani mabaya uliofanyika umefanywa kuliko Stefano? Muulize, umefanywa kuliko Stefano? Mbona Stefano alisamehe? Jamani, amina. Wewe unamtumikia Mungu gani? Wewe unamwabudu Mungu gani? Umefanywa mabaya kuliko Yesu, kiongozi na kielelezo cha imani yetu. Jamani, amina. Mbona Yesu alisamehe? Bwana asifiwe. Hebu mtikise mwenzako mwambie mwinjilisti, achilia, achilia, achilia. Mwambie achilia, achilia, achilia. Uadui ni kikwazo cha huduma yako. Mwambie uadui ni kikwazo cha huduma yako. Mwambie achilia, achilia, achilia. Ugomvi ni kikwazo cha huduma yako. Mwambie achilia, achilia, achilia.
Jamani amina. Jamani amina. Nilipewa mpaka saa 4. Simama kwa miguu yako. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako yote juu. Tunataka haya yote yanayoambatana na Upentekoste yatendeke ndani ya kanisa. Mungu, ulifungua mbingu Bwana siku za Yesu, ukashuka kwa kanisa lako. Mungu, ulifungua mbingu siku za Stefano, ukamjaza na nguvu zako. Ukashuka kwa Stefano. Tuangalie watoto wako wa TAG. Tuangalie watoto wako wa kanisa la Tanzania. Tuangalie watoto wako wa kanisa la nchi. Kama ayala aioneavyo kiu, kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, ndivyo nafsi zetu Mungu zinavyokuonea kiu Bwana. Tunaona kiu Mungu ya kuona mafuriko ya Roho Mtakatifu yakitembea tena ndani ya kanisa lako Bwana. Bwana, tunaona kiu ya kuona ya kwamba maombi ya pamoja na kushuka kwa Roho Mtakatifu tena kunarudiwa ndani ya kanisa lako. Tuna kiu Bwana ya kuona umoja, upendano na mshikamano unatawala kanisa lako.